Mimi nashindwa kufika nyumbani mimi. Mwanaume kidume, inuka. Pambana, fika nyumbani. Aya, juu. Juu, inuka juu. Inuka kidume anateleza. Inuka kidume anaonyesha mapambano. Nyumbani huku nakumbuka ndio.
Usiku unanong'ona, kivuli kinatembea.
Kamebuni. Subiri kwanza. Ngoja. Subiri.
Wewe umesha kaanza kusimamishana simamishana. Mimi sina hela leo ya pombe, umenielewa?
Kama ndio una hela gani mwandazimu wewe? Nimekusimamisha nikuulize swali moja, ikitokea la mbili, bado bahati mbaya. Hivyo wewe Kamevunda, wewe una uzuri gani? Una uweza mgani labda kupita mimi labda au kupita watu wengine hapa katika kimtaa wa kumfanya yule mtoto watu nani? Rozi. Rozi nimemkuta huko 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 kakaa amejinamia analia, yawe yawe. Huyu Rozi una nini? Machozi ngwangwala ngwangwala.
Umemuona wapi huyo Rozi?
Wewe subiri, nimemwona wapi wewe na kuhusuni?
Mimi nasema hivyo kutokana na kwamba huyo Rozi mimi ndo kaka yake. Yaani namaanisha yeye kaniachia ziwa, mimi ndo nimelifuata. Mama mmoja baba mmoja.
Yaani huyu naye kanitazama, huyu ndo kaka yake Rozi waliokaachana maziwa kijijini huko. Kwa hiyo hapa alikuja nyumbani kumuulizia na kuniulizia mimi, ndo nilikuwa nampeleka kwa kina Rozi.
Kumbe wewe kaka yake na Rozi. Mbona hujavaa mtandio kama Rozi? Kama unasema umemwachia mpaka ziwa, kwa nini asikupe na mtandio? Subiria. Nisikilize kama mimi nimeamini. Unaelewa vizuri. Rozi sio kukulilia wewe mtu mmoja kama usiku wa manane. Ama kweli nimeamini. Sasa sikilize. Wewe kama unataka niwapelekee, mimi hapa ni sisi wa nguvu. Naomba salama yangu tu. Kwanza mnipe 2,000 hizo tukaongeza kinibu.
Sawa.
Ila kingine, wewe bwana unishike hapa na bwana mdogo unishike upande huu, hii ni pale nguvu. Ya kutembea mimi sina nguvu. Let's go to rock.
Basi sawa, mimi nimekuelewa Levi. Ila ningependa kujua kitu kimoja. Hivi kwa nini bwana Mwamu wanafunzi wa Levi ndo wanapenda kutembea na kaunta?
Hicho sio kilicho nikakuleta. Twende kwa dada yako.
Utajua? Twende. Shika, nishike hapa vizuri. Mwambie unishike upande huu bwana. Huku. Haya, taratibu msishike kama mwizi, watu wakanitia mwizi tena.
Haupaswi kuwa na simanzi wala majonzi. Sawa sawa. Mimi siko kwako kwa ajili ya kukupa maumivu. Na pengine ungenikubali tangu awali, usingekuwa katika hali kama hiyo ambayo unapitia kwa hivi sasa. Kaa ukijua mimi ndimi mwanaume ambaye ninakupenda kwa dhati, Rose. Tafadhali, haujachelewa, nipokee.
Sawa, nakubali unanipenda, lakini umeona yaliyotokea kwa aliyepita. Alidiriki hata kuniua, lakini akanishindwa. Je, wewe utaniweza?
Ndiyo. Kwa nini sikuweze? Nitakuweza tu.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Rose, nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana na nikuahidi tu nitazidi kukupenda. Rose, siamini.
Shemeji, mbona umeduaa?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani hapa unapokanitazama nimesha kaishiwa nguvu. Nahisi hadi jasho linadondoka.
Yaani mimi naweza nikasema wale sasa ndio wapenzi, kwa sababu kwanza wanaendana, yule mwingine anaonekana Mwarabu koko sijui yule, alafu mimi naweza nikasema wale kama wamefanana eh? Na hapa ningekuwa na simu kubwa ningewapiga picha wale wanakaa picha mbao wale. Wewe unasemaje kakangu? Ndio ningekuwa kama mimi ndo kaka yake, basi ningepiga kibao.
Usinitie kofi namna hiyo mtoto wa mwenzio. Ila tukiachana na yote shemeji, mimi mtoto wa kiume, hali kama ile mimi naitambua inauma vipi ndani ya moyo, si ndio? Ila shemeji, acha nikuoneshe kitu, kwa maana demu akisha kuona wewe ni mtumba kukuita special ni ngumu shemeji. Mapenzi ni kama uyoga, leo ni mboga, kesho ni sumu. We Lozi.
Rose, Rose, why do you still follow us? Rose, Rose, baridi ya moyo. Kimya. Usiku unanong'ona, kivuli kinatembea.
Vipi? Mbona unakimbia hivi?
Wewe acha. Yaani nilichokutana nacho huko, hapana kabisa. Huwezi amini kitu ambacho mimi nimeweza kukiona. Wewe unamfahamu Rozi? Sasa Rozi nimekutana naye huko.
Unamkimbiaje mwanamke ambaye unayempenda na ulikuwa radhi kuwa naye katika maisha yako yote?
Hapana, mimi sikudhani kwamba wewe uko hivyo, na laiti kama ningejua nisingekupenda mimi.
Mimi ndo nimeshakupenda. Ukizingatia na Kamevunda tayari hana uhai kwa sababu ameshaniona mimi ni nani. Nakupenda wewe, na nilikuuliza utaniweza, ukajibu ndio utaniweza. Sasa kwa nini unashindwa na bado mapema sana?
No, usinisogelee tafadhali, inatosha sana, inatosha.
Sasa basi, Kamevunda na yule mlevi kwa sasa hawana uhai. Kaka yangu yeye yuko salama kwa sababu anafahamu hii ni changamoto yangu. Wewe sasa ukubali kuwa na mimi au ufe. Karibu nyumbani.
Why do you still follow us? Baridi ya moyo, kimya cha roho, macho ya usiku yanalia pole pole. Nilidhani ni upepo unapita, lakini ni jina lako Rose. Ulitembea kama kivuli cha mwezi, moyo wako ulikuwa mbali na dunia. Kazi mikononi, ndoto machoni, mapenzi yako.
Shemeji,
Nani?
Gede Silaga.
Oho. Wewe Gede, naomba nisikilize mwanangu.
Mimi matatizo sipendi. Sijui unanielewa. Wewe ondoka. Mimi sasa sipendi matatizo. Sitaki kuona nyumbani kwangu mwanangu. Leo kanisababishia natosha nikueleze.
Sasa shemeji, unaposema kwamba mimi nitoke nirudi nilipotoka, niende wapi shemeji? Ingali ya kuwa wewe mwenyewe unajua kwamba mimi ni mgeni mji huu. Lakini yote na yote shemeji, yale ni matatizo tu, haswa ni ya kishirikina. Inawezekana tukakaa chini mimi na wewe tukayasovu. Lakini unavyosema kwamba mimi niondoke, yanaweza kukuta makubwa zaidi. Kwa kikubwa bwana shemeji, ninachokiomba msaada wako, mimi nipate hifadhi kutoka kwako niishi hapa. Shemeji,
Wewe hayo nayo kataka ni matatizo. Wewe hapo unanitafutia matatizo nikueleze.
naomba hifadhi kutoka kwako, ili mradi hata ikija kutokea tatizo lolote mimi naweza jinsi ya kulitatua, kutokana na mimi yule nanjua vizuri ni dada yangu mimi. Naomba nielewe shemeji, rudisha moyo nyuma, samehe 7 mara 70, kilichotokea hata mwenye nimekiona.
Wewe uko na nani hapa?
Hapa niko peke yangu.
Na uhakika na unacho kakizungumza. Karibu.
Asante.
Habari yako?
Salama tu, kwema.
Da, salama. Sasa samahani sana ndugu yetu. Sisi tulikuwa tunamuulizia Rose. Sijui tumemkuta
Rose yupi wewe?
yule dada yule aliyekawa na nani maji ya kunde yule anayekaishi ndani huko.
Hii nyumba mimi sijawahi kupangisha. Tangia wafe wazee hatujawahi kupangisha kabisa. Sasa nashangaa unamuulizia Rose na unaniambia mimi amewahi kupanga kwenye nyumba hii. Labda nyumba nyingine. Hii nyumba mimi sijawahi kupangisha. Na yupo mpangaji anayekaa humo anaitwa Rose. Sina mpangaji yoyote huko ndani. Naishi mimi mwenyewe ndani.
Mungu nitume. Wewe kijana, unachozungumza katika akili yangu inanipa unanidanganya moja kwa moja, kutokana na kwamba macho yako yanapepesa pepesa. Hivyo basi ninachokihitaji ni mwili wa dada yangu Rose. Usitake niamini kwamba wewe na ufupi wako unaumiliki mwili wa dada yangu ndani. Usije nikakuonesha kwamba kachumbari ni mboga ama kitafunio.
Yaani sielewi kabisa unachozungumzia. Nimeshaambia huyo Rose mimi simjui. Na simfahamu kabisa. Bado mnang'ang'ania kumuulizia Rose. Msitaki kuniforce mimi nimjue Rose wakati simjui.
Basi sawa, haina shida. Naitwa Gede Selaga. Selaga shemeji, mguu wa kutoka.
Sasa masuala ya kujitambulisha wapi na wapi. Sawa. Tumekuja kumuulizia mtu unaweza kujitambulisha. Twende.